Wanasema maumivu ya tatizo huyajua yanayemkuta. Kamwe hauwezi kuhisi maumivu yanayopata mwenzako hadi pale yatapokukuta. Kama ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii, sehemu hii ya video inayomuonyesha mama huyu akiangua kilio na kutaka kujitosa katikati ya moto uliokuwa ukiteketeza mabaki ya vibanda mara baada ya soko la Mchikichini lililopo katika eneo la Karume wilayani Ilala jijini Dar es Salaam kuteketea kwa moto.
Misingi yetu washaichoma hapa. Tunafanyaje? Tunafanyaje?
Wasafi Digital tukaona ni vyema kumtafuta ili tufahamu ni nini kipo nyuma ya pazia la maisha yake hadi kupelekea kufikia hatua hiyo, huku tukifahamu ya kwamba palipo na kilio cha mtu mzima basi ujue kuna jambo. Mimi ni Hamisi Mguta na hii ni exclusive na Mama Janet, mmoja kati ya wahanga waliopoteza zaidi ya 90% ya biashara zao zilizoteketea kwa moto.
Mimi naitwa Martha Jones Mkonda, mfanyabiashara mdogo wa Karume. Nilijenga kefu kama kefu unavyoijua kefu. Kale ka kefu nilikakarabati vizuri, nikaweka freezer langu, kulikuwa na viti, vioo kama unavyojua vyombo, kama kawaida glasi nini kila kitu unapomhudumia mteja. Manake hata nilikuwa kama nikizunguka wateja wengi ambao walikuwa wakitaka maziwa nyumbani walikuwa wanakuja pangu. Na hapa nilivyo siku zilikuwa zinavyozidi kwenda, manake kila mtu alikuwa anajua nikitaka maziwa mtindi naenda kwa Mama Janeti nitayakuta. Manake hadi huku nyuma huku mitani mitani huko ashajua kabisa sehemu fulani kunapatikana maziwa mtindi. Ndio walikuwa wanakuja wote wa majumbani, wanakuja pale wananunua, wa masokoni humu wanakuwa wananifuata pale pale wananunua, mwenye kuchukua lita 5 kuondoka nayo nyumbani anaondoka nayo, mwenye kuchukua lita 1. Yaani kiufupi nilikuwa nishaanza kuzoeleka yani. Ya kwamba ukitaka bidhaa fulani nenda kwa fulani unaikuta. Kujitupa kwenye moto kule. Yaani mimi kuna njia ambayo ilikuwepo pale, nilikuwa naelekea kwenye banda langu. Manake nilikuwa naelekea kwenye banda langu. Niangalie ni kweli vitu vyangu ambavyo nilikuwa nimevinunua ni kweli vimeteketea au vipo? Au ni kweli banda limeungua la kwangu? Manake siamini. Manake jana nimebaki nimeandaa kila kitu. Nimenunua unga kilo 25, nimenunua kindoo changu cha mafuta, ya kwamba kesho asubuhi niamke nije nipike vitafuno na kuchemsha maziwa na nianze biashara. Ya kwamba yani nilikuwa sijiamini. Naona Nimetoka nyumbani vizuri, nimeoga safi, nimejiandaa kila kitu, nimepanda gari, nimeshuka. Nimefika Machinga Complex. Kushuka kwenye gari kuna kaka nikamuuliza, mbona moshi mkali? Akaniambia soko la Karume limeungua. Soko la Karume limeungua, nilipiga kelele kwenye gari. Kusema kweli nililia sana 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 kwenye gari. Nilivyolia vile, yani nililia kwa uchungu sana. Kwa sababu gani? Msingi nimeupatia kwa shida. Vitu vyangu nilivyokuja kuvipambania, sasa nikasema sasa nimekaa katika hali nzuri, sasa nianze kuingiza faida yangu katika mzunguko. Maanake vile vitu ambavyo nilikuwa nagombania na kupambania sasa vimekaa katika mstari. Sasa mzunguko wa sasa hivi unavyoingia, mzunguko wa sasa hivi kwangu naona sasa ushakuwa ni mzuri. Nilivyofikiria hivyo nililia sana, tena nililia kwa uchungu vibaya sana. Nilivyokuja hapa mara kwanza nilikuta kuna watu wengi sana, afu moshi ni mkali sana, nina watoto. Nilikuwa na huyu mdogo wa mgongoni na mwingine nilikuwa nimeshikilia mkononi. Sasa pale nilikuwa kama nimeathirika kisaikolojia kidogo. Nikapanda gari nikarudi nyumbani. Nililia kwenye gari zima mpaka nafika nyumbani. Nikakaa nyumbani, nikawaza sana. Nikasema nikizidi kukaa hapa nitaumia vibaya sana. Bora nipande gari nirudi huko huko Karume nikajue kinachoendelea ni nini. Kufika hapa nilifika mida saa 4. Nilikuta askari wamemwaga wengi sana. Sasa nilipofika hapa nikiona moshi vile unavyotoka nilishikwa kwa uchungu sana. Nilifungua kamba ile na kuingia huku kwa sababu waandishi wa habari walikuwa washapigwa marufuku wasiingie wapi? Wasiingie pale. Polisi walikuwa wamezunguka kote. Mimi niliingia, kuna baba akanifuata. Nikamwambia babangu, fanya chochote unachokifanya. Nina uchungu vibaya sana. Nina uchungu kwa sababu nimepigania. Nilikuwa silali. Saa 9 za usiku mimi naamka na mtoto wangu mgongoni, napigania hali ya watoto wangu na wenyewe waishi vizuri, wasome vizuri, wawe na elimu nzuri, wawe na maisha mazuri. Hali hii inatokea ya mara ya pili. Nifanye nini sasa? Mali yangu ishateketea.
Nilikuwa sina hata shilingi mbovu, inayosema shilingi mbovu. Nimekaa ndani nimelala, nikasema hata nikilala hamna lolote litakalowezekana. Cha kufanya nikatoka mimi nikaenda kwa jirani yangu. Nikamwambia jirani yangu anaitwa Mama Face. Mama Face, naomba niazime shilingi 40,000. 40,000 tu najua itanitoa. Naomba niende nikachukue maziwa, nifike pale nikatembeze nijue jinsi ya kwanza tena maisha. Yaani hapa sasa hivi naanza ni moja ya maisha. Yule mama ni kweli akachukua, akaingia ndani akachukua hela yake shilingi 40,000 ndo kanipa. Ndo nikatoka pale Gongo la Mboto nimeenda Mwananyamala nimechukua maziwa mtindi, ndo kama tupo tumekutana, nimebeba mtindi wangu ndo nimetoa pale nianze kutembeza sasa.
Kwa hiyo biashara zinaendelea hivyo hivyo.
Ili nabidi niendelee hivyo hivyo. Kwa sababu hata nikisema nikikaa mimi na familia, na mimi ndo baba na mimi ndo mama, familia yangu itafanyeje? Familia yangu itatetereka. Na mwanafunzi ambaye anahitajika kwenda shule, anahitaji nauli, anahitaji hela ya kula. Sasa nikisema nikae, mwanangu ataenda vipi shule? Mimi kama mimi mjasiriamali mdogo, hesabu zangu za fasta fasta nikihesabu ni sasa na milioni 3 ndo ambazo zimepotea. Yule mtoto nilikuwa nimebeba mgongoni, yule ni mwanangu. Nilipokuwa mjamzito, babake nilikuwa naye pamoja. Tumeishi vizuri. Nilipokuwa mjamzito, babake alikuwa anakuja kunisumbua kwenye tatizo ya uleaji. Hata nilipokuja kujifungua hakunisamini kwa chochote. Yaani kusema kweli, toka nilipokuwa na mimba, nilivyojua kuwa na mimba, huyu mtu ananisumbua. Mimi mwenyewe nilijiongeza, nikasema siwezi nikapambana na mtu asiyoelewa. Bora nipambane mwenyewe. Na siwezi nikatelekeza mtoto wangu kwa ajili ya mwanaume. Na siwezi nikaacha kufanya shughuli zangu ni kwa ajili ya mwanaume. Mimi nilichomwambia tu, sitashindwa kulea mtoto wala sitashindwa kulea mimba. Mungu ndo atakayenisimamia. Na kweli Mungu alinisimamia, nikajifungua salama. Nilipojifungua salama nikamshukuru Mungu. Mwanangu nikawa nimemaliza kama siku 40. 40. Nikasema siwezi nikakaa ndani nikafa njaa kati na mtoto mdogo. Na ni kweli nilianza biashara na mwanangu akiwa mgongoni mpaka alipofikia hapo ninavyomuona. Tena mara ya kwanza niliingia katika mkopo. Nilikuwa sijai kukopa hata siku moja. Nilikuwa ni mwoga sana kukopa. Nilikuwa nimeingia SACCOS. SACCOS ya Mchikichini. Wafanya biashara wa Mchikichini. Nilikuwa nimeingia pale, kuna mtu nilikuwa nimemtafuta akanidhamini. Wakaniambia unataka kufanya biashara gani? Nikamwambia mimi biashara yangu ya maziwa. Unachokihitaji kikubwa ni nini katika biashara yako? Nikasema ninachokihitaji kikubwa mimi ni friji. Katika kazi yangu ya maziwa bila friji bado sijafanya kazi. Wakaniambia unataka kiasi gani? Nikamwambia kwa sababu mimi sijai kuchukua mkopo, nataka mnisaidie hela ambayo inaweza kununua freezer. Naona. Na kweli walivyopiga mahesabu haraka haraka, freezer la aina gani? Mimi nikamwambia freezer ambalo najua ili mfanyabiashara anaweza kalitumia katika kufanyia biashara. Na kweli walinisaidia milioni 1, nikaenda nikanunua freezer la milioni 1 nikaweka. Ile tena ikumaliza hata miezi mitatu soko likawa limeungua na ile freezer likawa imefanya nini? Likawa limeungua. Cha zaidi cha kuomba ambacho ninachoomba mimi, serikali tunaomba kitu kimoja. Kusema kweli hivi tuseme eti serikali itatujengea, serikali haiwezi kutujengea. Kwa sababu wangetuacha sisi wenyewe pale, watu wafanya biashara waachie wajenge wenyewe waendelee na kazi. Kwa sababu ile soko kuungua sio mara ya kwanza. Mara ya kwanza liliungua, tulikuwa na Mheshimiwa Zungu. Mara ya kwanza Mheshimiwa Zungu alikuja, mpaka kuna msaada mwingine alitoa msaada wa mabati wa kina mama. Alikuja alitusaidia, akasema hapa kiufupi siwezi nikawadanganya. Serikali haiwezi kuwajengea soko. Kilichobaki nyie kama mna uwezo mpambane, mfanye kazi, muendelee na kazi. Na kweli tumshukuru mheshimiwa alivyotupa neno lake, tukaendelea na kazi.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.